Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Safi, karibu sana kupitia Home of Entertainment na zungumzia Danny Dee TV. Elizabeth Michael Lulu ambaye ujumbe ambao aliwahi kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kidogo ulileta discussion ama ulileta mjadala mkubwa baada ya kusema kwamba nimekosa wedding lakini nimepata twin. Sasa inawezekana alikimaanisha ama alichokizungumzia hapa Elizabeth Michael ni kuhusiana na mtoto, maybe inawezekana ikawa hivyo. Nitakufahamisha pia kwa undani kuhusiana na kile ambacho pia aliwahi kukiandika Majizo baada ya hicho ambacho Elizabeth Michael yeye aliamua kuweza kukiandika. Kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na info na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click tu subscribe, then baada ya hapo taarifa zote na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Elizabeth Michael Lulu ni miongoni mwa mastaa wachache sana wa kike ambao wanazungumziwa na kutajwa kwamba wana ufikiri mkubwa kwa namna ambavyo nilikuwa nikipitia baadhi ya comments za wana wengi ama watu kibao ambao wamecomment kupitia kwenye page zake ama kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia ni miongoni mwa kina dada ambao naweza kusema wamekuwa hawajihusishi sana na issue za social media. Maana yake ni kwamba yani kuna vitu ambavyo siku hizi ameviacha kabisa havifanye sana sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, yani maisha mengine kabisa ambayo anayaishi Lulu, na inawezekana maybe ya vitu ambavyo pia amewahi kuvipitia inawezekana vilimpa somo fresh, ama yeye mwenyewe aliamua kuweza kubadilisha maisha yake na kuamua tu kuweza kuishi kawaida na vitu vingine visiende kwenye mitandao ama visiweze kujulikana. Lakini pia miongoni mwa waigizaji ambao watu wengi wanavutiwa na namna ambavyo amekuwa akiigiza, lakini pia hata uzuri wake unachangia ama iko wazi kwamba ni miongoni mwa kina dada ambao ni warembo pia. Na Majizo miongoni mwa kitu ambacho aliwini sana basi ni kuwa na mtoto mzuri Elizabeth Michael. Sasa mwezi mmoja hivi ambao ulipita aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia Elizabeth Michael Official, kama ambavyo nimeweza kuisoma ujumbe ambao kidogo uliweza kuleta discussion ama umeanza kuzungumziwa sana, pengine kila ambacho alikiandika alimaanisha ama alikuwa na maana ya mtoto, maybe inawezekana ikawa hivyo. Lakini pia Majizo alimjibu ama inaonekana alijibu kwa majibu ya tofauti ama kwa kile ambacho aliweza kukiandika mtu mzima Majizo. Majizo aliandika kwanza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unasomeka kama Majizo, yani Majizo ya double Z mbili pale, na akaandika kwamba na kukubali mshikaji wangu, japo mwaka umeisha na ndoa haina dalili, lakini bado hujanikatia tamaa na kukubali sana. Then aka mention Elizabeth Michael Official, halafu hashtag tunakubali. Ndivyo ambavyo aliandika Majizo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na baadaye sasa, baada ya Majizo kuweza kuandika hicho ama baada ya kuweza kuweka hiyo caption ambayo imeambatana pamoja na picha ya Elizabeth Michael, mzungumzia Lulu, picha moja kali hivi ambayo imewekwa hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram na ikasindikiziwa na hiyo caption ya kibabe ambayo aliandika Majizo kwamba pamoja na mengi ambayo yalitokea mwaka 2019 na nini, lakini ukaisha huo mwaka na ndoa haina dalili, lakini bado hajamkatia tamaa. Maanake ni kwamba Lulu bado ameendelea kuweza kumvumilia jamaa na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea. Sasa mwenyewe muhusika Elizabeth Michael Official ambaye alikuja na yeye akajibu ama akaandika kwenye page yake ya Instagram Na akaweka picha ama kwenye caption ambayo imewekwa pamoja na picha ya mtu mzima Majizo, na akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: nakubali bro, Mswahili numero uno. Anasema kwamba tushakuwa ndugu tena, maana umenipiga password mpaka tumeanza na kufanana. Yote heri, 2019 nimekosa wedding, nimepata twin, si haba. 2019 nimekosa wedding, nimepata twin, si haba. Alafu akamalizia kuandika na kukubali sana, alafu akaweka emoji ya kucheka hivi, then akamention Majizo, alafu hashtag tunakubali. Ndivyo ambavyo aliandika Elizabeth Michael ama Lulu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa hapa discussion ikawa ni kwamba huyo twin ambaye alimzungumzia ama twin ambaye alimwandika na pengine kipi ambacho alikuwa akimaanisha, ndo watu sasa wakaenda extra miles na kusema kwamba inawezekana Elizabeth Michael kwa maana ya Lulu maybe ni mjamzito kwa sasa hivi ama ana ujauzito, kwa sababu hiyo twin ambaye amezungumziwa hapa bado hajaonekana, ama sidhani kama kuna mtoto ambaye anaye Elizabeth Michael. Kwa hiyo watu wakapigia mstari ama imekuwa hivyo, na kama ambavyo nafahamu Bongo mpe picha tu alafu caption anaimaliza yeye mwenyewe kama ambavyo imekuwa. Na baadhi ya comments wengi wakiwa wana wishi kuweza kuona hicho kiweze kutokea, kwa maana ya kwamba huyo twin ambaye anazungumziwa ama mapacha ambao wanazungumziwa, maybe inawezekana ni hivyo, lakini ni posti ambayo aliiposti Elizabeth Michael kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa sio mtu wa kuzungumza sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wala si mtu ambaye vitu vyake vinazungumziwa sana, lakini hizo ni baadhi ya posti ambazo nimekutana nazo, na pia tukicheki kwa namna ambavyo wawili hao walikuwa wakiwa karibu, ama namna ambavyo pia watu walikuwa wakizungumzia miongoni mwa kapo ambayo pia ilikuwa inatajwa sana ama ilikuwa ikizungumziwa kati ya Elizabeth Michael pamoja na mtu mzima Majizo, na watu walikuwa wanatarajia kwa 2019, yani mwaka ambao ulipita, pengine ingeshuhudiwa ndoa ama harusi ya Elizabeth Michael pamoja na Majizo ambao ilikuwa imepangwa ama ilikuwa ikizungumzwa kwamba mwaka jana ingeweza kufanyika hivyo, lakini mambo yamekwenda tofauti. So pia inawezekana ni mipango yao ambao wenyewe wameweza kuiweka, na vitu vitakavyokuwa tayari basi tutaona ama wataweka wazi kuhusiana na tukio hilo kubwa la kishujaa. Alafu kizingatia ni watu ambao pia wote ni maarufu na nini, kwa unaweza ukawa una imagine itakuwa ni ndoa ya aina gani ama hiyo harusi itakuwa ni ya aina gani. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Tunasubiria kuweza kuona huyo twin, ama kama ni twin ambaye anamzungumzia maybe ni Majizo, ama twin ambaye anazungumziwa maybe inawezekana ni ujauzito. Vyote vinawezekana, ama chochote kinaweza kikawa kipo kati ya hivyo ambavyo nimeweza kuvizungumzia. Chukua time, pitia kwenye page ya Instagram ya Elizabeth Michael, namzungumzia Lulu, inafahamika hivyo hivyo ama anatumia hilo hilo jina Elizabeth Michael Official. Kwanza ana blue tick, yuko verified, kwa hiyo huwezi kupata tabu ya kuweza kumtafuta. Ukiandika tu utakutana nayo, then utakutana na hiyo posti ama utakutana na hicho ambacho ninakizungumzia ama kile ambacho aliweza kukiandika Elizabeth Michael, mixer kumuita Majizo bro na vingine vingi ambavyo viko hapo. Pitia hapo, lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Majizo ambao ni Majizo yenye double Z, utakutana na hiyo posti ambayo aliandika ama kile ambacho aliweza kukiandika mtu mzima Majizo kuhusiana na mpenzi wake huyo ama baby mama wake, namzungumzia Elizabeth Michael. Mambo yanakwenda kasi sana, alafu wenyewe wanasema kwamba muda hautoshi, alafu mambo ni mengi sana ambayo yanatakiwa kuweza kufanyika. Nafahamu utakuwa na mtazamo wako na kipi cha kuweza kukizungumza pia, ruksa unaweza kuandika comment yako, then mimi nitapitia, alafu nitafanyia kazi kila ambacho Utakuwa umeweza kuniandikia. Tutarajie maybe harusi kwa mwaka huu 2020, izungumzia 2020 au vipi? Lakini pia kaa karibu na mimi kwa sababu info zote na story nyingi ambazo zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, nitahakikisha kwamba na kufahamisha ama na kusogezea kwa urahisi zaidi. Jiunge nayo pia kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na kingine ambacho huwezi kukiandika public, maybe una wish kushare na mimi private, simple, pia unaweza kunicheki kupitia kwenye ukurasa wangu private wa Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Stori zote za town unazipata hapa kupitia Danny Dee TV. See you next time.